Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Swala lake huyu wauliza, mume ameoa mke, mke hafunge. Kwa ufupi, mke hafunge Ramadhani. Ukimuuliza hutoa sababu, wewe kila ukizitazama zile sababu si sababu, yani si sababu za msingi. Asemavyo yeye, kama nimesema makosa ni correct. Yeye anavyosema si sababu za msingi, lakini yeye mke azihesabu ni nini? Sababu. Yeye sasa kama mume hukumu yake ni nini? Wajua sababu tumewekewa za msingi za kutokula, ima ni ugonjwa au ni safari au ni mimba au ni kunyonyesha au ni kuzidiwa na ile saumu. Ile saumu inaweza kukuzidi ikakubana. Sijui sasa sababu gani ya atakupa. Kama mimba wewe yu anayo au hana? Kama kunyonyesha mtoto wa muyu anayo au hana? Kama ni ugonjwa tayua anao hana? Wewe na yeye na Mungu wake, mitumbo leo la niuma mwat na kesho leo tukua pia tena la niuma na kesho kuto. Lakini ukiona kweli sasa yuwa kuteza shere, huyo ni mkeo. Huyo ni mkeo. Bateni niwe mkweli jamanini, waume na wake mmepata hapa pa kuchapa, ndipo nilikuwa naizengea nafasi. Waume na wake, hupati mtu akakushtaki, ustadh, mke wangu hataki kuswali, mke wangu hataki kujistiri, mke wangu haati kuzungumza na wanaume wa sofa, mke wangu haati, yani akakushtakia kidini dini. Utasikia mke wangu bwana, mi haniangalii bwana, hanipambii, nikimtaka kwenye chembecho mzee kubonyeza, naambia hawezi shughuli. Ona, yani mambo ya kitandani ndio sana sisi hufanya nini? Twashtakiana. Lakini kushtakiana upande wa religion, dini, takwa, uchamungu, humsikii mume akakushtakia hilo. Mke wangu hataki mambo ya swala swala, mke wangu hataki mambo ya kusoma Qurani, mke wangu hataki mambo ya kusoma nyiradi, mke wangu hataki mambo ya adhkari, mke wangu hataki mambo ya kujistiri sawa sawa, mke wangu hataki mambo ya kutopa kama lipstick kwenda kazini. Ile halituhusu. Mke wangu mimi hanisikilizi. Kusikilizi vipi? Nikumwambia usiende harusini, ukirudi harusini mpaka ulale na mimi. Yaani mambo ya starehe starehe. Na wanawake wakishtaki mashtaka makubwa, utasikia mume wangu ameoa mke wa pili lakini hafanyi uadilifu, mume wangu hayalala na mimi wiki. Lakini humsikii mwanamke akishtaki mume wangu hainuki alfajiri kuswali. Ndio bila shaka kuswali, yani kama atainuka ende chooni arudi alale, faida yake nini? Mume wangu haswali jamaa, mume wangu hasomi Qur'ani, mume wangu hafanyi khairi, mume wangu hafungi. Haya yani husu mimi. Mimi muhimu mume wangu. Yani mwanamke sio mimi, usinene ustadhi asema mume wangu. Mwanamke asema muhimu mume wangu mimi asiowe mke wa pili. Hilo ndo tatizo kubwa la wanawake wanaloshtaki. Wanawake mimi nakwambia siyapata simu, natamani kusikia mwanamke amekupigia simu kushtakia mume wake kuhusu upande wa dini. Ni upande wa kuwa hakuna uadilifu, Ameoa wake watatu, wake wote wana senti, hawaangalii hata mmoja. Basi hilo yeye ni hapo tu. Lakini mume wangu hataki mambo, so swala za dhuha haa, swala za witri haa, swala ya tarawehe haa, kablia haa, baadia haa, hizbu haa, kushika Qur'ani hata kusikiliza haa. Bati mashtaka hayo. Sababu gani? Sababu kullu ina'in bima fihi yandahu, chombo kikitiwa asali ukikitawanya itatawanyika nini? Itatawanyika nini? Asali, au sio? Na chombo kiwa kimetiwa mai ya sabuni itatawanya nini? Sabuni. Sisi hatuna dini, kwa hiyo hatuoni tatizo letu liko kwenye dini, kwa sababu asli hakuna. Mtu ana tatizo ya kile kitu ambacho kwamba alikuwa nacho ndio sasa kikiwe na tatizo. Sasa wewe, hoyo ni mke wako wewe, hafungi na wajua kweli hafungi. Kama alikuwa ni mke wako hakupikii, ungemfanya nini? Hebu sema kweli. Sema wewe, usini hata mimi nikutolea hukumu, toa mwenyewe. Mke wako hataki kukupikia na wajua hana lolote, hana udhuru wa sababu, hakupikii, ungemfanya nini? Ungemrudisha kwao? Umeona? Afadhali useme kweli, atarudi back to home, sio? Au back home, hapo hapo jaza wewe. Hanipikii, sasa mimi nimekuolea nini wewe? Una faida gani? Una natija gani wewe ndani ya nyumba hii? Wewe kaa kujazilisha mimi choo tu. Sasa hafungi. Huno ndio ule mfano wa mama alionishtakia, anambia ustadh, mtoto wangu kila nikimtoa kwenda kuswali hendi kuswali, hataki. Nimfanye nini? Nikamwambia kama ulikuwa kila siku hukuibia ungemfanya nini? Nasema ningemfukuza nyumba. Ona, sababu amekupunguzia mali. Sasa kupunguzia dini si muhimu. Kwenye kupunguzia mali umekuwa suluhisho nalo wewe mwenyewe, au sio? Alipokuwa yeye kupunguzia mali, inshallah. Ndo baada ya Ramadhani. Alipokuwa yeye kupunguzia mali, hukumuuliza shekhe, suluhisho nalo mwenyewe mkononi. Lakini leo yeye kupunguzia dini hata hujali. Watafuta suluhisho, watafuta shekhe, watafuta nini, watafuta nini, kwa sababu dini si tatizo kwa kwetu sisi. Jamanini, huu ndio ukweli. Wallahi tungekuwa frame tulioiweka mbele ya macho yetu ni kitu cha kwanza ni nini? Dini. Kila kitu mwanzo twazama dini. Fana aleke kufa kuna break. Lakini dini ndio kitu cha mwisho. Kwa hiyo hukumu unayo tayari umeshaipata. Haswali, hafungi. Baada ya hapo watakia nini tena? Ustaz, mke wangu hataki kuswali, mke wangu hataki. Mke wako hataki kulala na wewe kitandani, ungemfanya nini? Mke wako hataki kukupambia, mke wako hataki kutilia hata mafuta ya nazi, ungefanya nini? Wake tele kwenye dini. Ustaz, muombe Mungu. Mbona pale hukunambia muombe Mungu? Kwa hiyo sisi tuhukumu vitu makosa. Asiyoswali huambiwa muombe Mungu amuongoze. Asopata riziki huambiwa mtafutie kazi. Kwa nini wewe usimwombe Mungu, Mungu amruzuku? Kwa nini anayeruzuku na anayeongoza si ni wewe? Mmoja alikuwa barobaro kuposa kwake. Hapa ndo namalizia. Uone kwamba sisi upande wa dini hatumo. Alikuwa barobaro wa kwanza kuposa, barobaro mashallah, hatoki msikitini, khamsa salawat, lakini hana kazi. Naambia ustadhi, lakini huyu hana kazi. Kamwambia wewe mkubali, inshallah Mwenyezi Mungu atamfungulia. Madamu ana dini, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamfungulia. Jamaa wakakaa wakaipiga fikra, akaona mambo ya kufunguliwa haya, asipofunguliwa. Akaya kijana hana dini, hana dini, lakini ana nini? Ana kazi. Uve cheni akhi, hata wanawake hawavai hizo cheni hizo. Uve cheni, uve zipuli, uve mapete, uve nini. Shaka naambia mimi ustadh, ankuja kijana hana dini, lakini nitakamuombe, tumemkubali inshallah, muombe Mungu, Mungu amuongoze. Yaani Mungu kuongoza aweza, lakini kukufungulia milango ya riziki, subhanallah. Wamemkubali huyu kisha hati ataombewa Mungu. Si mngemkubali yule mkamwombea Mungu, Mungu amruzuku. Lakini sababu sisi dini ikia baadaye si tatizo. Mwanzo mwanzo ya nini?
Hii ndio mizani tulionayo, hii ndio mizani tulionayo. Mungu atamuongoza rahisi, lakini huyu Mungu atamruzuku kazi. Mungu kuruzuku mtu kazi, lakini Mungu kumuongoza mtu rahisi. Wangapi walikuwa hawana, Mungu akawapiga yua? Ndio tukuhesabie wewe. Wangapi walikuwa hawana, Mungu amewapiga si tochi, amewapiga yua. Na pengine ukiwaona wewe uweza kumuona hata hana chochote, kaambia huyu ndo tajiri wa kitu fulani, huwezi kuamini ni huyu, huyu ndo bosi basi. Mungu kazi rahisi bwana, au sio? Mungu akitaka kitu, idha arada shay'an yaqula lahu kun, ile kwa Swahili kwambia kafu haiungi nuni, hapo kwa hapo. Asli hata hasemi Mungu, ni kutaka tayari automatically. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.